Basi mapema yaumul juma inakwenda inafungwa ndoa pale, fungwa ndoa tayari, alafu baada kama Ijumaa hivi au nini, tayari ni sherehe tu, kumtakia rehema Mtume, dua tu inasomwa dua. Baada ya hapo ni mpunga, lakini ndoa zamani shafungwa dhahiri. Wa anhu qala, rawahu Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa, yule ambaye atakayeshika udhu vizuri, fa ahsana alwudhua, akashika udhu wake vizuri, thumma ata aljumaa, kisha akaiendea aljumaa kuiswali, wa ansata, na akakaa kimya, ghufira lahu, husameheka yeye, ma bainahu wa baina aljumaa, madhambi yaliyoko kati yake yeye na kati ya aljumaa. Wazidatu thalathati ayami, na atazidishiwa masiku matatu. Wa man massa alhasa, na yule ambaye atakayepangusa kijiwe, faqad lagha, basi mtu huyo amefanya upuuzi. Wenzetu misikiti yao ilikuwa majamvi kama vile haya hakuna, mabusati kama vile haya hakuna, wao ilikuwa ni changarawe tu. Kwa hiyo mtu anashika changarawe hivi anachezea chezea hivi, basi akifanya hivyo yaumul jumaa inahesabika kwamba yeye amefanya upuuzi. Kwa hiyo hana nini. Haya ilikuwa akifanywa na wazee wetu, Mungu awarehemu. Yaumul jumaa na wanasimama pale mzee, alafu anakumbusha watu. Sisi siku hizi kuna simu. Khatibu akitaka kupanda katika mimbari unamkuta mtu ana chat na simu yake, na si ajabu mwenzake yuko katika mstari wa pili wanawasiliana, huyu ana chat hivi, au yuko msikitini lakini upande wa kina mama anawasiliana, vipi bwana, tukimaliza kuswali bwana, twende bwana, na hivi na hivi na hivi. Basi utakuwa umepuuza, hamna tofauti. Hii sema tu ni utaalamu zaidi huu. Sasa mtu tunakumbushana, jamani, acheni kushika simu zenu, zimeni simu. Aliyekuwa na simu azime. Sasa khatibu anapanda, watu tumekalia bid'a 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 bid'a. Sasa hata mambo ya msingi, mambo ya mazuri ya kukumbushana watu hamna. Hata mzee ukimwambia asimame pale anaona aibu. Inakuwa kama vile yule mzee yule alinunua kondoo wake, vijana wakamuona yule mzee akanunua kondoo, wakajipanga ili wamle kondoo yule. Basi walivyojipanga, mmoja akaanza kusema subhanallah, hii dunia imekwisha hii. Hata wazee sasa unatembea na mbwa namna hii. Mzee huyu mbwa huyu namfunga kamba kabisa huyu. Yule mzee akimwangalia kondoo wake namna hii anamuona ni kondoo huyu. Alipokwenda kwa mtu wa pili kule anambia la haula wala quwwata illa billah. Mzee huyu mbwa huyu akitachamaa huyu. Mpaka yule mzee akaona labda ni mbwa kweli huyu. Ikabidi kondoo wake akamwachia. Alivyomwachia wale jamaa wakamchukua. Sasa na hivi sasa namna ilivyo, hata mtu kusimama msikitini hapa kuwakumbusha watu bid'a zimekuwa nyingi, bid'a bid'a, mtu anua hata na aibu.